Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limeandika taarifa hii ya kuhusu kufungiwa kwa msanii Seif Kassim Kisauji au Babu wa TikTok kwa kosa la ukiukwaji wa maadili. Jumatatu hii wameandika taarifa hii inayosema Baraza la Sanaa la Taifa kupitia sheria namba 23 ya mwaka 1984 na maboresho yake ya mwaka 2019 ina mamlaka ya kusimamia maadili ya msingi kwenye sekta sanaa kwa kanuni ya 25 kifungu cha kwanza hadi cha 8 ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018. Mnamo tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2024, Bwana Seif Kassim Kisauji aliitwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kuhusiana na ukiukwaji wa maadili akiwa kama msanii aliyesajiliwa na Baraza la Sanaa la Taifa kwa usajili namba BST-9684-2023-2154. Ukiukwaji huo wa maadili ni kinyume na kanuni ya 25 kipengele cha 6 ya kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa za mwaka 2018 na mwongozo wa uzingatiaji wa maadili katika kazi za sanaa wa mwaka 2023. Baada ya baraza kujiridhisha kuwa alitenda kosa la kimaadili, limefikia maamuzi yafuatayo: 1. Kumfungia kutojishughulisha kufanya kazi za sanaa ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kumtoza faini ya shilingi milioni 3 kwa kutenda kosa la kimaadili na anatakiwa kuilipa faini hiyo ndani ya siku 7 kuanzia tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2024. Baraza limekwisha toa na kuzindua mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa ambao unapatikana kupitia tovuti hiyo ameitaja hapo. Sasa ndio hivyo, Babu wa TikTok amekumbana na mkono wa BASATA. Ndio hivyo sasa, hatakiwi tena kutumbuiza kwa kipindi cha miezi 6, si tu Tanzania bali nje ya Tanzania vile vile. Mitazamo tofauti, kuna ambao hawajapenda na kuna wale ambao pia wamependa. Kwa mfano huyu anasema, asante sana BASATA, huyu msanii alinitukana baada ya kumkosoa na alienda mbali zaidi, hata nilipomtagi kiongozi fulani wa wizara baada ya kuonyesha heshima. Huwa naamini msanii ni kioo cha jamii na watoto wetu wanajifunza mengi kupitia hawa wasanii. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana BASATA. Sasa haijulikani ni video ipi ambayo imesababisha hilo. Kwa wale wanaomfuatilia, je, mmekwishaona video kadhaa za Babu ambazo huwa haziko vizuri, anatukana ama anaongea mambo yasiyo mazuri? Hebu niambie katika sehemu ya comment. Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.